Wengi tunafahamu kwamba siku ya Jumanne lilifanyika tukio kubwa sana kwa wapenzi wa simu, ambapo kampuni ya simu ya Apple ilizindua simu mpya aina ya iPhone ambazo ni iPhone 13 Pro pamoja na iPhone 13 Pro Max. Simu zake mpya za kisasa zikija na jibu kwamba zile simu za iPhone 12 Pro pamoja na Pro Max zilifanikiwa kwa uwezo mkubwa sana, na tunakumbuka zilitoka mwaka jana tu zile iPhone 12 Pro pamoja na Pro Max. So mwaka huu na ni siku ya Jumanne na huu ni mwezi wa 9, wamezindua aina mpya ya simu ambayo ni iPhone 13 Pro pamoja na 10 Pro Max. Tangazo hilo lilitolewa wakati wa hafla ya uzinduzi wa bidhaa za Apple ambazo walizindua vitu vingi sana pamoja na matablet, manini, simu siku ya Jumanne, ambapo katika hafla hiyo walifanikiwa pia kuzindua iPhone 30 na iPhone 30 mini. Tofautisha hapo, kuna iPhone 30 Pro na iPhone 30 Pro Max, lakini pia kuna iPhone 30 alafu kuna iPhone 30 mini, ambapo hizi sasa iPhone 30 na mini bei zake ni kuanzia kama dola 999 hadi dola 1099. Tofauti ya bei hapa ni kutokana na aina ya memory card ambazo unazo. Kwa bei za Kitanzania sasa na milioni 2.3 mpaka milioni 2.5. Kitu cha tofauti katika simu hizi ambazo zina iPhone 30 jumla mpaka Pro Max ni ikiwa kama kuna nyongeza kubwa sana ya kamera mpya ambazo ni tatu nyuma. Wengi tunafahamu iPhone hizi kuanzia iPhone 11 wamekuja na kamera tatu kwa nyuma. Awamu hii tena wamekuja na aina ile ile ya kamera, lakini uwezo huu sasa ni uwezo mkubwa sana ambazo zina uwezo wa kukuza picha kwa uwezo mkubwa sana, lakini pia betri zake wakidai zinakaa kwa muda mrefu sana. Mimi nataka nikupe dondoo tu kidogo kuhusiana na hii simu, zile dondoo muhimu ambazo naamini unatamani kuzifahamu kuhusiana na simu za iPhone 13 Pro pamoja na Pro Max. Bei za simu hizi zinaanzia kwa bei hizi Pro Max hazijatofautiana sana na iPhone 12 Pro pamoja na Pro Max, kwa sababu inaanzia na dola 1699 ambapo ni sawa na milioni 3.9 za Kitanzania, lakini pia Pro Max yake ikiwa na dola 1849 ambayo ni sawa na milioni 4.3 mpaka 4 za Kitanzania. Kama kawaida kwa iPhone za kiwango cha Pro cha Apple, kamera ni mojawapo ya kitu cha tofauti sana ambao watu wengi wanatamani kukifahamu, na uwezo wamejaribu kuelezea uwezo wa kamera zake zikiwa na uwezo wa kuzoom kitu, uwezo mkubwa sana, lakini kamera zake pia zikiwa na uwezo wa kushoot movie. Yeah. Hii wanajaribu kuambia kwamba hata ukiangalia katika ile video ambao wenyewe walikuwa wameweka kwenye mambo ya launching, wanajaribu kuonyesha namna iPhone inavyoweza kushoot movie na shoot kwenye mazingira yoyote yale, mazingira ya barafu, mazingira ya vumbi, mazingira ya upepo mkubwa, mazingira ya mvua ikiwa inanyesha. Hii wanajaribu kukuelewesha ni namna gani iPhone hizi za 13 zina uwezo wa kufanya kazi kubwa sana. Lakini katika uwezo wa memory card hii iPhone 13 Pro pamoja na Pro Max zina uwezo wa memory card aina tofauti tofauti, lakini uwezo iPhone kubwa zaidi au memory card kubwa zaidi ni 1 terabyte. Wamekuja na uwezo. Lenzi kubwa ya simu ina milimita 77 ambayo hutoa ukuzaji wa picha au kuzoom. Yani ukubwa wake wa kuzoom picha umeongezeka mara tatu ya iPhone 12. Just imagine. Yani vile unavyoona iPhone 12 ile Pro pamoja na Pro Max zake, sasa hizi aina mpya zina uwezo wa kukuza picha mara tatu yake. Yani namna ya kuzoom kitu kikiwa mbali, kina zoom kitu ukubwa au kwa uwezo wa mara tatu ya iPhone 12 ambazo zilikuwa ni latest. Apple inasema iPhone 13 Pro na Pro Max zina ubora katika kunasa picha, kwani kamera zao zina uwezo wa kukuza kitu umbali kuanzia sentimita 2. Yani kitu kinaweza kuwa kubwa, yani inakuza.